Na tukisalia katika pumzi hiyo hiyo ya kuapishwa kwa Rais William Ruto, hatua hiyo inamaanisha kukamilika kwa hatamu ya Rais Uhuru Kenyatta kama amiri jeshi mkuu wa majeshi katika uga wa kihistoria wa Kasarani. Kubadili zamu ya uongozi kulijiri na taratibu za kijeshi zilizoshuhudia kuhama kwa mpambe wa rais kutoka kwa Uhuru hadi Ruto na kushushwa kwa bendera rasmi ya Rais Kenyatta na kupandishwa kwa ile ya Rais Ruto. Hassan Mugambi anatueleza mengi.
Jumanne asubuhi na Rais Uhuru Kenyatta anaelekea katika uga wa Kasarani, safari yake ya mwisho kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Ina kila taswira ya kirais. Pikipiki 12 za ulinzi wa rais na magari ya msafara wa rais, yote yakiendeshwa na madereva waliopokea mafunzo ya ulinzi wa rais.
Kenyatta moja.
Anapowasili anakabidhiwa hadhi ya kupanda kwenye gari hili la kirais.
Mbili. Karibu.
Visivyo ada yake, anakosa kufanya mzunguko katika uga huu na anaelekea moja kwa moja hadi katika gwaride. Mguu kwa mdundo, anakagua gwaride lake la mwisho akiwa rais wa taifa hili. Kwenye safu zilizopangwa kwa ustadi wa kijeshi, kikosi cha 21 cha wanajeshi wa nchi kavu kilimpa rais anayeondoka saluti yake ya mwisho. Muda uliosubiriwa na wengi ukiwasili.
I, William Samoei Ruto.
Kama ada, rais anayeondoka humkabidhi ala za uongozi mrithi wake ambazo ni nakala ya katiba na kitara. Tazama jinsi mpambe wa rais anahama kutoka kwa Kenyatta hadi kwa Rais Ruto. Kuanzia sasa, hii ndio itakuwa ada ya Rais Ruto. Mpambe wake atakuwa kila mahali anapokwenda, kwa umma na hata katika mikutano ya faragha. Kwa beti tatu za wimbo wa taifa, bendera ya Rais Kenyatta yenye rangi ya samawati na nembo ya chama cha TNA ilishushwa, huku ile ya Rais Ruto ya rangi ya manjano na nembo ya chama cha UDA ikipandishwa. Saluti ya juu zaidi ya mizinga 21 ilifuata kwa niaba ya rais anayeingia mamlakani.
Huku wakiondoka katika uga wa Kasarani kuendeleza shughuli za ulinzi wa taifa hili, wanafanya hivyo wakiwa na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi mpya, Rais William Samoei Ruto.
Mwisho wa kwisha. Kenyatta anaondoka katika uga wa Kasarani kama raia bila pikipiki za ulinzi, huku Ruto akiondoka akiwa rais kwa ulinzi kamili hadi katika ikulu ya Nairobi. Hii ndio itakayokuwa ada ya Rais Ruto katika safari zote za utawala wake. Hassan Mugambi, Citizen TV.